Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ubingwa kabla ya mechi 10 kwa sababu tume run mzunguko wa kwanza bila kufungwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kutengeneza proper routine tu ya mambo kwenda mbele. Nataka uwe na amani kabisa kwamba malengo huenda yakatimie na malengo yasitimie. Hivyo vitu sasa tunamwachia Mungu.
Sawa.
Lucas, tuzungumzie upande wa jezi. Najua tayari ushaziona. Hebu tupe story kidogo. Yanga anakuja na utofauti gani kwenye upande wa jezi kwa Tanzania?
Texture kama Manchester United, style kama Arsenal, art kama Liverpool, na muonekano kama Bayern Munich, na structure kama Real Madrid, upeo wa kudesign mithili ya Barcelona na namna ambavyo unakwenda kuishika wepesi kama jezi ya PSG halisi utaiona.
Ugumu ulikuwa sehemu gani ambapo kwenye utengenezaji wa jezi na hiyo quality ambazo umezitaja, kwa maana Yanga msimu wa mwaka juzi mlikuwa mna jezi bora sana, msimu wa mwaka jana ulikuwa na jezi bora zaidi, na msimu wa mwaka huu mnakuja na jezi ambazo unasema ni bora kuliko jezi misimu yote miwili iliyopita. Ugumu ulikuwaje katika kudesign na kutengeneza quality hiyo ambayo wewe unaisema?
Kwanza kuna kitu kimeongezeka, cha kwenda kuona, na kilichoongezeka, mbunifu aliyetengeneza bidhaa hii ni vijana, ku empower vijana wa Kitanzania, madesigner wa Kitanzania, ataonekana ambaye ameitengeneza jezi. Ni class, first class, amazing class, na nyinyi mtakuja kuniambia yes, kweli it's class.
Mwaka jana wakati mnazindua jezi kulikuwa na ugumu wa upatikanaji wa jezi, kwa maana ya watu wengi walipata, watu wengi wao wakakosa. Mwaka huu mmejipangaje kuhakikisha kila mwana Yanga, kila mpenda soka la Tanzania anahitaji kuvaa jezi ya Yanga, anazipata wapi na kwa wakati gani na shilingi ngapi?
Yaani kila aliyekuwa mjini anamiliki nyumba?
Hapana.
Hawezi kupata wote, ndio mfumo wa biashara. Watu hawalingani, wapo ambao watanunua msimu uliopita. Kwa sababu za msimu uliopita tunakwenda kutoa ofa, zitakuwa kuanzia sasa ni shilingi 15,000. Za msimu uliopita ni 15,000 kwenye maduka yote ya GSM na pamoja na Sunderland pamoja na Mr Punguzo Magomeni Mikumi. 15,000. Jezi hii mpya itauzwa shilingi 35,000. Haipungui, haizidi. Hakuna kulangua. Shilingi 35.
Sawa. Tumalize siku ya Mwananchi, kilele cha Mwananchi ni siku gani na siku inakuwa ina vitu gani, una special gani tofautisha na msimu ulioishi?
Wait and watch, Jumapili saa 2 kamili asubuhi tunakutana Benjamin William Mkapa. Ni kula, kunywa, kutambua, kufurahi na kuitazama Yanga. Ni siku ambayo burudani kutoka kwa Kofi Chaza Toa Olomide atatoa burudani babu, na pia vile vile tutakuwa na mechi ya kirafiki ya under 20 kutoka kwa Cambiaso Sports Management na Yanga under 20, ambayo Cambiaso ni kituo cha kulea watoto vipaji chini ya Mwalimu Meki Maxime na Mwarami na wengineo wote ambao wanaitengeneza technical bench pale. Kwa hiyo baada ya hapo tutapiga tena pia timu ya wanawake itafanya presentation na sisi secretariat tutafanyiwa presentation. Baada ya hapo tuta introduce wachezaji na technical bench pamoja na staff wengine ambao watahudumu Yanga Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo ni kiasi cha watu kujitokeza kwa wingi, tukutane kwa wingi, kula, kunywa, kufurahia Yanga Afrika.
Kwa nini Zanaco?
Quality na availability.
Kiingilio kimeanza shilingi 5,000, 10,000 na kuendelea. Kwa nini kiingilio kimekuwa cha chini sana, si kama tungetegemea labda kiwe 7,000 au zaidi kwa special vitu ambavyo mmeviweka?
Wenzetu waliweka 3,000, sisi tunaweka 5,000. Alafu cha juu 200,000. Ndio hiyo.
Lucas, tofauti wa tamasha hili na matamasha mengine ambayo tumealikwa nchini?
How do you want? Speciality kwanza kuna setting arrangement, burudani, tuna international Kofi Chaza. Kuna vitu vingi ambavyo vitakuja kuwa set up yenyewe, namna art ilivyoingia, kutoa burudani kutoka kwa Nandy, Mbili Nenga, wasanii kibao yani. Itakuwa ni siku ya kufurahi, ndio kwa maana nikasema tunywe, tutambue na tufurahie.
Kumekuwa kuna changamoto ya kuingia kwenye uwanja wa Taifa. Nyinyi kama uongozi wa Yanga mmejipangaje kwa msimu huu kuelekea kwenye tamasha hili?
N-card watasimika mitambo special special kila gate. N-card kiboko kabisa. N-card property ile ni haki, ni sehemu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawana makando kando. N-card
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.